Nishukuru mchakato mzima ulivyofanyika. Mchakato ulifanyika kwa uhuru na kwa amani na umeisha salama. Unajua, unapokuwa mchezaji wa mpira ukiwekwa bench, si kwamba wewe sio mchezaji, eh? Sawa? Ni kwa sababu timu haiwezi kucheza na watu zaidi ya 11, si ndio? Tumetangaza nia yetu. Tumekutana na ndugu na jamaa kwa ajili ya kufahamiana. Tumeuza mawazo kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na wengi wameona mawazo. Lakini nishukuru Chama cha Mapinduzi kwa dhamana hii kubwa ambayo inatoa kwa ajili ya wanachama wote. Moja ni kwa ajili ya wanachama kuona na kujipima. Chama cha Mapinduzi kina nafasi nyingi sana, na sisi kama vijana tujue kwamba nafasi za Chama cha Mapinduzi ni nyingi. Kwa hiyo tunapokuwa tumekosa nafasi moja, tusikate tamaa, nafasi ni nyingi. Lakini kingine, nishukuru mchakato mzima ulivyofanyika. Mchakato ulifanyika kwa uhuru na kwa amani na umeisha salama. Unajua, unapokuwa mchezaji wa mpira ukiwekwa bench, si kwamba wewe sio mchezaji, eh? Sawa? Ni kwa sababu timu haiwezi kucheza na watu zaidi ya 11, si ndio? Kwa hiyo unapokuwa umekaa benchi ni kwamba yawezekana kuna siku na wewe utafanya nini? Utacheza. Kwa hiyo isije ikaonekana kwamba kitendo kile ambacho sisi wengine tunapokuwa hatujateuliwa mtu anakata tamaa. Sio jambo zuri. Kwa sababu moja, tusingeweza kuwa wote. Lakini ni wakati mzuri wa kushirikiana kwamba leo haikuwa lazima mimi niwe, lakini muhimu sisi kupata kiongozi ambaye atakiwakilisha Chama cha Mapinduzi. Ni wakati mzuri sasa hivi baada ya kuwa chama kilipendekeza majina na tumeshafanya uchaguzi na tunasubiria nafasi ya mwisho ya uteuzi wa kamati kuu. Kwa hiyo kwa yule ambaye ataweza kupatikana, ninawaombeni ndugu zangu, tumuunge mkono kwa nguvu zote. Tunatakiwa kutia heshima kwenye chama chetu cha Mapinduzi ili kusionekane na doa yoyote ile. Tufunge yale makundi ambayo tulikuwa nayo, sasa tukitanguliza Chama cha Mapinduzi. Jambo kubwa ambalo tunatakiwa kulifanya kwa upande wetu sisi ya jimbo la Tarime Vijijini ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukaunganisha watu. Tumekuwa na mazingira mengi sana katika siasa zetu na lugha nyingi sana za kutugawa. Wakati mwingine unaweza ukawa na sifa, mtu anakuambia unatoka tarafa ipi, unatoka maeneo yapi. Ni maneno ambayo tunatakiwa kuyakemea sana. Tupime mtu kwa uwezo wake, ili tunapoenda kupata kiongozi tusimpate kiongozi kwa sababu ya tabaka. Tumpate kiongozi kwa sababu anaweza kufanya nini? Akatuwakilisha vyema. Ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo popote pale tulipo, tuendelee kuhimiza umoja. Tusiwe na ule utengano na kugawanyika. Lakini vile vile kwa sasa hivi, kwa sababu tumemaliza siasa hizi, sasa tunaenda kwenye siasa ya chama. Ile ya makundi sasa inapotea. Ndio? Kwa sababu leo sasa atakayeenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi atakuwa mmoja na hawatakuwa watano kama walivyofanya nini? Teuliwa. Lakini na sisi tuwe tayari kumpokea yeyote yule ambaye atafanya nini? Atateuliwa, ili tuweze kumuunga mkono. Lakini safari moja huanzisha nyingine. Ni wakati mzuri sasa sisi kama wana CCM tukimaliza uchaguzi, tumalize uchaguzi vizuri, lakini kwa nafasi zile ambazo zitakuja zijitokeze, tuwe miongoni mwa watu wengi ambao tunaweza tukatia nia kwa ajili ya kuonyesha uwezo wetu. Isiwe kwamba ni mtu mmoja tu, kwamba huyu bwana yeye kidogo nini. Tujitokeze wengi ili tuweze kucompete, ili tunapoenda kumpata kiongozi tunampata kiongozi ambaye ni sahihi.
mzuri. Lakini tunapokuwa wachache, unaweza ukashangaa unachagua hata mbaya kwa sababu ni wachache waliojitokeza. Lakini tunapojitokeza wengi, basi mchakato unakuwa mzuri wa kuangalia nani anayefaa zaidi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ilikuwa ni tarehe yake ya kuchukua fomu na tayari amechukua fomu. Ni nafasi yetu sasa kuweza kutoa ushirikiano kwa Mheshimiwa Rais ili tuweze kupata kura nyingi na za kishindo, na hasa kutoka wilaya yetu ya Tarime Vijijini. Tuhakikishe ndugu zetu na wapiga kura wote tunaenda kupiga kura ili tuweze kuheshimisha Chama cha Mapinduzi. Na vile vile kwa madiwani wetu na mbunge wetu tujitokeze kwa wingi kuwaunga mkono kwa maeneo yote tunapotoka, ili angalau tuweze kupata ushindi wa kishindo. Ushindi wa kishindo ndio unaotoa tafasiri nzuri namna gani sisi tunavyokipenda chama na chama kinapendwaje katika jamii yetu. Kwa ni jambo la muhimu sana sisi kuendelea kusisitiza na kushawishi wapiga kura na wanachama wetu kujitokeza kwenye mikutano ya kampeni ili tuende kuwasikiliza wagombea wetu. Kwa haya machache niwashukuru sana.